Katika sifa za wanawake bora wenye kuhimidiwa, wanawake waliouelewa Uislamu, ni tabia hii, ni kumtii mume, ta'atu zawj fil ma'ruf, ni kumtii mume katika wema. Wakati huu tuliokuwa nao pamekithiri mmomonyoko wa maadili kwa wanawake wengi ambao wameolewa kwa ndoa halali na wakawekwa ndani ya majumba. Wanawake wengi hawatakubali kuchukua nafasi zao, kwamba yeye ni mke na juu yake pana mume wake. Hivi sasa pana desturi au pana kijitabia kina trendi kama wanavyosema vijana wa leo, tabia mbaya. Wanawake wengi wanataka kuwa juu ya wanaume, aona kwamba yeye na mume wake ni sawa. Na hasa ilipojitokeza tabia ya wanawake kudai haki zao za kufanya kazi, wakapambana kudai hizo haki sawa katika utafutaji wa riziki. Sasa wanawake wameachiwa kwenye masomo, nao wanaminyana huko katika mavyuo na taasisi mbalimbali za elimu, lakini wakitoka hapo wanawake wamejazana katika sehemu za ajira, maofisini, viwandani, madukani humo. Bali wanawake wamekuwa ni wafanyabiashara wakubwa, biashara za ndani, za nje. Waangalia katika magulio, masokoni, kwenye minada, utaona namna wanawake walivyojazana. Angalia nchi mbalimbali ambazo watu wanakwenda kufanya biashara. Angalia katika usafiri, katika mandege, mabasi, katika meli, namna wanawake wanavyosafiri. Wanawake wamekuwa na vipato sasa. Baadhi yao wamewafundisha wanawake wengine jeuri sasa. Hakuna taa kwa mume. Wanasema, kwani nyinyi wanaume mna nini na sisi tuna nini? Tunaambiwa hivyo. Wanajitoa akili, Kama nyinyi mnaweza na sisi tunaweza. Tena walivyokuwa wajeuri wanawake wa leo, wanasema ukiona mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mwanamke, queen, malkia. Lakini hawasemi mafanikio ya mwanamke nyuma kuna mwanaume. Wao wanawake wanafanikiwa wenyewe, sisi tumekaa kama mazezeta tu, hatuna faida yoyote kwa wanawake. Lakini sisi wanaume kufanikiwa kwetu ni wao, ama wao kufanikiwa kwao wala hakutaji. Na siku mkizozana atakwambia wazi wazi, ma raaitu minka khairan qat. Tabia ya wanawake hao, sijaona kwako kheri yoyote. Una nini wewe hasa? Kipi ulichonipa kikubwa? Anakuchamba hapo. Wanaume wakiitwa utaenda wewe, mume atakuwa wewe, umenichakaza, si kadha wa kadha. Jamani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake pamoja na yote, msijitie mmeota pembe bwana, au mmevaa viatu vya magongo sasa mmekuwa warefu, mmewapita wanaume. La, lazima mridhike na nidhamu ya Allah aliyewaumba. Allah amejalia kwa fadhila yake na ujuzi wake kuwajua waja wake kwamba mwanamke anatakiwa kuwa chini ya mwanaume katika wema. Wewe watakiwa usimamiwe na umtii mume wako. Taatu zauji ni katika jambo lenye kulalamikiwa hivi leo. Wanawake wengi wamekuwa waasi, na maalasaf tunayapata haya malalamiko hata kwa wanawake wenye kujinasibu na dini, wanawake wa sunna, mwanamke salafia, lakini mumewe hana raha, hamuheshimu, hamsimamii, hamsikilizi. Anaweza akamjibu mume wake jibu lolote, na hasa pale mwanamke anapojijua kwamba mume wake amekufa, ameoza kwake, kwamba ananipenda na huyu bwana apindui chochote nitakachokisema. Do, huyu mume atavutwa masikio bwana, ataburutwa bila ya rahma. Jamani, kupendwa imekuwa dhambi, basi msipendwe. Kweli mtu ana mapenzi na mke wake, anampenda, hawezi kukaa mbali naye. Usitumie mapenzi ya mume wako kama silaha ya kumuangamiza, bali rudisha upendo kwake, msaidie, mpende na wewe, muhurumie, mlelee watoto wake, muheshimu. Hata kama unamzidi mali, yawezekana wewe ni mfanyakazi au umerithi mali kwenu, kipato chako na cha mume wewe unazidi. Usionyeshe dharau kwa mume wako, wala usijenge watoto wa mdharau. Tabia hii wanayo wanawake, akishakuwa na kipato tu utakoma wewe. Hawa watoto pia watajengwa kukudharau.
Sasa wanawake, chungeni sana hilo.